Ona mazombi ya baba yanaenda kwa nyaya. Huu mkojo jamaa unaweza kageuzwa kuwa kamba, jamaa akapanda nao. Hey, yule mvuvi hayupo. Kaenda wapi mjomba? Kazama kwenye maji ama? Kashavamiwa. Tunaendelea kusababisha kama kawa, kama daus, kama kawaida. Namba zetu za simu ni zile zile 0656 0353 53.
Live shot here.
Pana matatizo kidogo yametokea airport hapa, panaungua moto.
Aggressive
Haya, kuna vitu visivyokuwa vya kawaida vinaonekana vinatokea kwa watu. Watu wanakuwa wakorofi, wanakuwa kama vile wana shida fulani, wanang'ata wenzao.
The pandemic is on here nation.
Inaonekana kwamba sasa hili tatizo limeikumba dunia kiujumla.
People become uncontrollable.
Yaani watu wanakuwa kama vile hawako sawa, wanakuwa kama vile hatari.
Very.
Today, the World Health Organization
Leo hii idara ya afya ya kidunia imetangaza kwamba hili ni janga la kidunia.
is a global
Jamani, tunakufa!
These people are ill. They have rights. And how dare you?
Lakini pia nao pia wana haki. Hizi habari ambazo mmeziona nazo pia ni fake.
Authority.
Haya ni mataifa tofauti tofauti yanaripoti baadhi ya kazi, baadhi ya vitu ambavyo vimetokea. Kuna kule vurugu imekuwa ni kubwa. Haya maambukizi yametokea kila mahali.
One by one.
Ya, bwana, shida imekuwa ni kubwa sana kama unavyoweza kuona.
We've seen police fleeing the scene and National Guard soldiers are falling.
Hii inavyoonekana sasa, serikali imeshindwa kudhibiti hali, mambo yamekuwa ni mazito.
Curfew has been. Do not stay where you are and hide.
Kuna baadhi ya watafiti wamesema iwapo kama upo nyumbani jifiche, na kama hauko nyumbani rudi nyumbani haraka sana, jifiche, usitoke. Hii ni familia. Mtoto anaangalia hapa katuni.
Little sin on top to stimulate the scalp.
Gada zako sasa nimekushika. Kitu. Walikuwa wanaangalia television na television imezima. Dogo anashangaa huko nje kuna helikopta zinapita kama zote.
Mom?
Mama,
Believe that the authorities are capable of controlling the situation.
serikali inadhibiti tatizo hili. Maduka yamefungwa, huduma zile za kijamii hazipatikaniki tena.
Available.
Mbona hata television ya huko nayo pia imezima?
And now you own unlawfully.
Kaipata moja. Sasa hili tatizo limekuwa sasa haliwezi kudhibitika. Watu wengi wamepata haya maradhi. Tatizo limekuwa kubwa.
Mom?
Mama,
That is not true and you know it.
Mom?
mama,
Gotcha.
nimekunasa.
Ha.
Leave without you.
I know you're...
Mimi siwezi kuondoka bila wewe.
Can't do this alone.
Mimi siwezi kufanya hili jambo mwenyewe jamani.
Talk to the kids.
Chukua watoto.
Kids, come here to talk to you.
Watoto wako hapa. Baba anataka kuzungumza na nyinyi.
Hey, Pumpkin.
Hey Pumpkin.
Coming home, Daddy.
Baba unarudi nini nyumbani? Yaani hata sijajua.
Your mom and get yourself...
Sasa nimeshamwambia mama hapa, muende kwa shangazi.
I can carry.
Si mnajua jamani, si tumpende shangazi.
Soon as I...
Si mnajua?
All right.
Okay.
Sawa, lakini mimi nitakuja huko kuwachukua, sawa eh?
I'm wearing my lucky bracelet, and I can feel its magic right...
Anasema yuko na bracelet yake hapa, ilizie.
It's going to be...
Atafanya miujiza, atafika nyumbani kwa shangazi. Sasa mama kashaambiwa sio salama akibaki mwenyewe hapo, na yeye yuko mbali. Kama tunaweza kumuona baba alikuwa ni pilot ama rubani. Familia ndio hiyo hapo. Sasa haraka sana akimbilie kwa shangazi. Familia ikikaa pamoja wote, usalama labda huenda utakuwepo. Sasa kuondoka hapa kufika nyumbani ni shida. Haraka sana watoto, tokeni nje, tokeni nje. Hapa pafai tena. Mama ameshaambiwa aondoke katika maeneo. Chap chap. Watoto wanakimbilia nje. Abi! Nini tena? Nyumbani kwako kumeshavamiwa nini? Oh, mama akapitiwa. Sasa huyu mtoto wa kike kapata akili ya kujificha chini. Huyu anamwambia mwache mama. Naye pia anakimbizwa mtoto wa kiume. Naye pia anang'atwa. Wow. Huyu binti peke yake ya kupiga kelele alijiziba mdomo. Amesalia. Yaani ni Mungu tu alipata akili hizo. Familia inapoteza maisha wote. Katoto aka kanaita mama.
Mama, ni bora hata angebaki ndani lisingekuwa hili janga. Maskini mama anaanza kubadilika huyu. Muona mama jinsi alivyo. Aka katoto ka kiume kanasema abi, kanaita abi. Mama anaenda kummalizia mtoto wake. No, sikasikia sauti. Mama anamfuata huyu mtoto. Kuna mtu alipita mwana hapa, amemsaidia huyu mtoto, alimtandika risasi ya kichwa huyo mama. Alipiga magoti huku huyu mtoto ndani akiwa anaogopa chini hapa. Yeye aliona mchezo mzima, alikuja kumsaidia huyo.
All right.
Alimwambia usijali, njoo hapa.
It's okay.
Hakuna tatizo, njoo.
Safe now.
Uko salama sasa.
It's okay. Okay.
Alimwambia usijali, eh?
You're safe now.
Uko salama sasa. Hamjui, lakini hakuna budi kumkumbatia kwa sababu ndio mtu ambaye amekuja kumsaidia. Tukio zima ameliona mwenyewe mbele ya macho yake na anamuona mdogo wake maskini ya Mungu anapoteza maisha. Wow, mdogo wake anabadilika. Anamwambia fumba macho.
Girl.
Ah, msichana mzuri. Tulia hapo, eh? Hakutaka aone kile anachokifanya kwa mdogo wake. Na ndio maana alimwambia fumba macho. Mwisho wa siku ni kwamba alimtandika risasi kama zote na dogo aliishia pale pale. Alimwambia sasa utakuwa na mimi kipindi chote.
Get you out of here.
Sasa acha tuondoke katika maeneo. Dogo anakubali kwa sababu hana jinsi, hana uwezo wa yeye mwenyewe kuishi, ni lazima aondoke eneo hili. Wanaita Silent Zone, na mimi niite djmack, niite J Machine, mzee dara Acheche, Acheche Production. Huwezi amini, baada ya miaka 10 miji yote hii ya New York City na sehemu nyingine unazozijua wewe, miji imeshakimbiwa na sio sehemu salama tena. Na hata unavyoweza kuangalia majengo yameharibika kwa kiasi kikubwa, miti kila mahali. Tuko na akina Matt, Devin, Luka, Papi katika moja kati ya kazi nzuri kabisa kutoka idarani Acheche Production, na mimi niite djmack. Maisha yamekuwa sio usalama tena. Miaka 10 tokea lile tukio la kwanza ambalo tumelishuhudia. Sasa dunia ndio imekuwa hivi. Dunia hakika imebadilika. Yaweza kuwa wale viumbe ndio wanatamba sasa. Baada ya miaka 10 yule mtoto ambaye aliweza kusaidiwa na huyu bwana, hatimaye yule mtoto amekuwa msichana sasa. Wow, binti kama wa miaka 13 hivi. Sio miaka 13, 18 nahisi. Ya, pale alikuwa kama na miaka 5 hivi. Sasa mzee anamfundisha cha kufanya.
You know the drill. A line.
Anamuuliza ya kwamba anajua kila kitu cha kufanya. Sasa kama anajua, asi zembe, afanye kweli.
Out of you.
Woo!
Remember this, old man.
Yaki.
Lakini siku zote anajaribu kumwambia asiwe na haraka katika mambo yake. Anaweza karibu kila kitu, ila binti amelenga vyema.
Abigail, let's go.
Dinner time.
Dinner time. Binti anamkumbusha kwamba ni muda wa msosi. Yeye alikuwa anajaribu kuweka ulinzi wasivamiwe na viumbe wa ajabu. Huyu binti ni kama amekuwa ni binti yake sasa. Na huyu bwana alikuwa anajaribu kuzingira ama kwenda katika pande zote na safari yake kama tunavyoweza kuiona. Nafikiri alikuwa anatafuta sehemu salama. Miaka 10 watu waliopona wamejitengenezea nafasi fulani ya kuishi. Sasa labda huenda anaitafutia ama anatafuta maeneo hayo.
One. Only one. Well, we got 39 seeds that are good for a tropical climate. The rest we can get in Garden City.
Haya, sasa pumzike, kesho asubuhi wanaelekea Garden City.
I bet we'll miss.
Kuna baadhi ya mbegu ambazo alikuwa nazo na walikuwa wanahitaji kuchukua mbegu nyingine zaidi kwa ajili ya kwenda kupanda.
I'll miss that.
Lakini anasema nothing more. Kesho wanaelekea Garden City.
I plan to spend most of my time sitting on a beach.
Ana mipango ya kuweza kuishi karibu na pwani, kuangalia beach kipindi chote.
I can't wait.
2 weeks.
Sasa binti anasema naye hataki kusubiri, anataka kufika beach aone beach kwa sababu muda mrefu ama akumbuki beach ikoje. Anamwambia basi usijali, wiki 2 tu tunafika sehemu sahihi, sehemu ambayo kuna beach. Wamelala na anahisi kuna kitu kinavamia. Naam. Baba aliamka chap kwa haraka na sasa anakagua kila mahali. Wow, anakutana kitu kimeguswa. Anakutana nyaya yake ambayo aliweka kama ya ulinzi hivi imeguswa na kama sijui ni kipepeo. Bwana anamtuliza farasi asipige kelele, atulie kama alivyo. Amehisi kuingiliwa. Wanaishi kwa tahadhari kubwa. Huyo hapa zombie kitu. Woohoo!
A scout?
Huyu ni scout wao eh?
Yeah.
Yeah.
So the pack must be nearby.
Ana imani kabisa kundi lao halitakuwa mbali.
Else.
At least wanaweza wakawa kama 30 yao. Hajiandae. Chukua kile kitu chako tunaondoka. Kumbe nao pia wameanza kuwa na akili hao mafero. Wanaitwa fero. Huenda huyu alikuwa ni scout yao kuwatafuta binadamu alipo. Na mara nyingi huyu bwana anasema wanatembea walau 30. Labda huenda wanaongezeka zaidi hapo.
Wakey, wakey.
Weki weki, tuondoke.
We're leaving.
We leaving. Wanaondoka katika maeneo hayo. Hai, lakini pia anamfundisha mtoto wake anapaswa awe vipi. Naam kabisa. Anamfundisha jinsi gani ya kujilinda wakati wote. Huyu mtoto sasa amekuwa kamili, anajua kulenga na sasa kamili katika hali yoyote ile ya kupigana na vitu kama hivyo. Safari inaendelea. Wako na farasi wenye afya kabisa.
Screw you!
Jamani.
We could go up north.
Kwa hiyo tunaelekea kaskazini.
Climb up the old Ferris wheel.
No, it's too big a detour.
Anasema sio too big detour.
We could fly to the island.
Kwa hiyo tunaweza tukaruka mpaka tukaelekea kule kisiwani.
Just stick to the...
Yes, ila cha muhimu tukae katika ule mpango.
Okay?
Sawa eh?
But what if it wasn't a scout? Just
Sasa iwapo kama sio scout, labda akawa mwenyewe tu.
except
Maana mpaka sasa hivi hakuna mtu yote.
Okay.
Dogo alikuwa anasema mpaka sasa hajaona fero hata mmoja, lakini ghafla binivu farasi kuna kama kitu fulani hivi wanaonyesha ishara. Farasi wana uwezo mkubwa sana wa kugundua jambo. Haraka sana wakasogea sehemu ambako farasi walisi kuangalia huko.
Ammo.
31 left of the 9 mil and 40 of the 5.56s.
Wanaona kule chini kama kuna ugomvi hivi, pana risasi zinalia. Wakati ule anasema nimemwona zombi anaenda, ngoja nimsaidie huyu jamaa.
I can get it.
Akamwambia mwanangu sio na haraka. Sikapiga risasi. Kampiga binadamu mzee.
No, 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 no.
No, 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 no. Wow, baba kamalizia.
Fuck! I told you not.
Kuna nishakwambia usiwe na haraka.
It's the same pack.
Anasema hawa ni the same pack. Ni sawa sawa na yule ambaye tumeweza kumtwanga. Abigail, hebu angalia huko kwa gari.
Let's go.
Abigail, let's go. Waangalie kwa gari kama kutakuwa kuna chochote kile kitakachoweza kuwafanya wabebe watimke.
Sorry, pal.
Bwana mkubwa, nisamehe sana.
Bullets.
Sikukusudia kuyafanya yote hayo. Ni bahati mbaya.
Nice boots.
Nimeona viatu vyako bwana, vizuri sana. Naweza nikavichukua? Huyu jamaa alimwambia sawa, chukua tu. Alikata miguu ya huyu mtu. Alimkata kichwa, eh? Yes. Na sasa anavua buti hizo. Anazibeba, zinakuwa ni za kwake.
Trevor, where are you, mate? Over.
Trevor, uko wapi mwanangu?
What's useful?
Over.
Go.
Tuondoke haraka sana hapa, fight tena hapa. Hawa wako wengi hao. Wanakuja wenzake.
You can make it to the ridge, and the pack might not see us.
But they'll see them.
None of our business.
No, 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 hiyo haituhusu. Tuondoke.
Hey, don't answer.
Ha, hilo mimi siwezi kujibu, tuondoke.
What'll be their first question when they get here?
They'll ask, when are the others coming?
Ni lazima niulize, hao wengine kama wakija je? Inakuwaje? Hao wengine wanakuja, wewe Abigail, usiende huko. Hawa ni binadamu wengine ambao wamepona, wamesalia, wanaishi katika mazingira. Wanakuja kuona wenzao wameuawa na hawa jamaa.
What the hell happened here?
Nini kimetokea hapa?
Been attacked.
Drop
Anasema ndugu yenu walikuwa wameshambuliwa. Hebu tupeni basi hizo silaha.
weapons and get your fucking hands up.
All right, man.
Wekeni silaha zenu chini, alafu sasa na mnyanyue mikono juu.
Okay.
Waeke silaha chini, wanyanyue mikono juu.
Check it.
Sasa kawa chekini.
It's okay, we don't want to hurt you.
Shut up!
Jamani, sisi hatuhitaji kuumizana. Funga mdomo.
I've got a bad feeling about this.
Mimi nimeanza kwa wasiwasi na jua hili.
I don't like the look of the big guy.
Sidhani kama huyu jamaa atakuwa ni mtu mbaya. Sasa hawa jamaa wanataka kuwafanya kitu mbaya. Wanawasachi na wanataka kuona nini kilichojiri.
Yeah, you know who we hit the most?
Unajua ni kitu gani sisi tunachokichukia?
We're gonna do this that we do to every one of you.
Ni looters. Sasa kikubwa sisi tunakufyeka wewe pamoja na huyo mtoto wako.
Leave you here to fucking rot.
You misunderstand.
Oh, we do, you little bitch.
Hey, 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 hey! Don't do it. Put it down. Put him down. Don't do this.
Take it easy, man.
Put him down.
Take it easy.
Put your guns down. We don't mean to hurt you.
Megan, get back in the car. Look, we just wanted to warn you.
Warn us about what?
The ferals, we gotta get out of here.
Wakati wanarumbana, balaa, Fero amekuja kama wote. Ndio maana binti mwanzo alisema yule atakuwa ni, yani watakuwa ni mpelelezi wao, na ni kweli hawa hapa wako kama wote, wanatembea 30 30, lakini sasa leo wamekuja wengi, nao wenyewe sasa hivi wanajikusanya. Mzee baba, jeje balaa, woohoo! Kumekucha, jamaa wanakuja kama wote. Bonge ananaswa mzee baba, alikuwa ni bonge la mtu, bonge la bwana. Haya, na huyu naye pia anashushwa chini, hamna ujanja, naye pia anakanyagwa. Kuna diki zako ni umening'ata. Bonge la bwana ile hapa lishangatwa mzee baba. Sasa chap kwa haraka, hapa ni kukimbia kama itawezekana. Woohoo! Balaa tupu eh? Huyu jamaa anaamua bora ajilipue, lakini kila akipiga risasi hazitoki. Ina maana mimi nabadilika na kuwa zombie. Sasa jamaa jinsi alivyokuwa mkubwa vile, akibadilika kwa zombie inakuwaje? Cheki huyu bwana naye pia alivyonasu. Patamu. Baba anakuja kuamka, wenzake wanazidi kuliwa. Mtoto yuko wapi? Kiongozi wa ile kundi naye pia anauawa vibaya. Bwana we! Haraka sana hapa ni kuchomoka. Chop kwa haraka, la sivyo inakuwa ni noma. Hakika mambo ni mazito kweli kweli eh? JJ. Woohoo! Chapo wanaingiza mizigo ndani sasa, kilichobaki ni kusepa. Huyu enzi zake alikuwa demu mzuri kweli kweli, lakini sasa alishakuwa zombie. Cheki wanavyokuja hapo. Wanafanikiwa kukimbia na Range Rover. Chap kwa haraka. Jamaa anapiga mayowe. Wow. Bwana, mbio zilikuwa ni za speed ya ukweli, na hatimaye wanafanikiwa kuondoka katika lile eneo.
16 of the 9.
Mpaka sasa hivi ilibidi tu amwambie kipimo alichokuwepo.
Damn it.
Damn it.
Nearly everything.
Tumeshapoteza kila kitu.
What the hell were you thinking? Traveling?
Sasa nyinyi mlikuwa mnaonaje, mnatembeaje katika hali kama hiyo?
We had to
Sisi wenyewe tu walikuwa wametushika tu wale. Sasa nyinyi mlikuwa mnaenda wapi?
colony
Ilikuwa tunaelekea North East Colony, Riverside.
How far?
Ni umbali kiasi gani? Ilikuwa tumeshatumia mpaka sasa hivi ni wiki 65.
It means she's close.
Anasema basi sio mbaya. Huko ambako mlikuwa mnakwenda sio mbali, ni karibu tu. Cheki wanavyochimba mzee.
What about you?
Vipi kuhusu wewe?
Definitely not northeast.
Yeye walikuwa wanaelekea pia North East.
Why not?
Been to several colonies and we've seen the same everywhere.
Lakini kuna several colony, yani kuna sehemu nyingi sana ambazo watu walikuwa wanaishi. Nini tena? Oh, kuda deki gari imeharibika.
Damn it! Off the hood.
Anasema itabidi sasa uicheki gari ina shida gani. Kuda Deki.
Fix it.
Anasema maybe I can fix it.
Shot.
Ambaye ni radiator imeshakufa na haina spare.
Lucky you, the Geek Squad.
Anamuuliza kwani wewe ni Geek Squad? Amesema hivyo.
David, by the
Gari mimi najua, naitwa David. By the way, naitwa Abigail.
And the grumpy guy.
Na huyo hapa anaitwa Cassius.
Megan.
Huyu ni Megan.
Hi.
Hi.
So now what?
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Get your stuff.
Alisema beba kila kitu chako, tunasepa. Gari haina spare tena na hawataweza kuondoka nayo. Inabidi wabebe kila kitu walichokuwa nacho waondoke. Hapa fai tena hapa. Jamaa anakusanya redio, anakusanya kila kitu.
Leave it. No work.
Anaambia achana nacho hicho.
The colony.
Akisaidii, anasema tunaendelea kuwasiliana na watu wa colony.
Let them know that
Kwa hiyo ni lazima abebe kila kitu hapo. Sasa hapa karibu kulikuwa kuna makazi haya hapa. Inaonekana kwamba hii ilikuwa ni sehemu ambayo inaitwa City of Sunshine. Ya, ilikuwa ni mji zamani, lakini sasa sio mji tena. Palikuwa pana makazi hapa. Muona kama hiyo nyumba hapa ina matundu kila mahali. Inaonyesha kwamba vurugu iliyopita hapa haikuwa ya kawaida.
Looks fine.
Panaonekana hapana shaka.
5 minutes.
Dakika 5. Wanakagua kila maeneo. Panaonekana haya makazi hayana shida sana. Binti ameumia. Anajifuta damu asije akawa ameng'atwa na wale mazombi.
We need to find a shelter for the night.
Anasema hakuna budi kutafuta shelter. Wajifiche usiku huo leo.
Laugh along.
Anasema na huyu mwanamke sidhani kama ataweza kukaa muda mrefu bila kujifungua. Ni lazima ajifungue.
That's the old elementary school.
Ile pale ilikuwa ni shule zamani.
Jackson House is there.
Na shule na kulikuwa kuna nyumba hapa ya Jackson.
That'll do.
Anakumbuka mazingira hapa, anasema hapa pembeni kulikuwa kuna nyumba ya Jackson. Anatembea sasa kutafuta shelter. Wanatafuta sehemu ya kulala usiku huu leo. Na hatimaye wanakwenda katika mjengo mmojawapo huu hapa. Anaomba kwanza atulie ili akague vizuri. Anakwenda na mtoto wake ili kwenda kukagua mazingira kama ni kusalama ama sio salama. Chap kwa haraka. Anaendelea kucheki mazingira, sio mchezo. Woo!
Let's set camp.
Haya, sasa hapa ni salama, wanasema let tuweke kambi sawa. Emane, yule bonge la bwana hili hapa hili limeamka sasa hivi. Alikuwa anahisi koo linamwasha kweli kweli, sasa akamka akiwa mtu mwingine. Cheki alivyo mwamba sasa, huyu atakuachaje? Cheki minjiksi. Hai, bonge la bwana lina nguvu kama lote. Alipokimbilia najua yeye mwenyewe.
You sure you don't want any? Thanks.
Hauhitaji chochote?
We only eat meat that we hunted.
Anasema wao wako na nyama tu wanakula. Wana nyama zao zipo katika mabegi muda wote. Hawa pia wana chakula.
We'd like to thank you for helping us.
Cha kwanza tunashukuru sana kwa kuweza kutusaidia, na hawana chochote cha kuwalipa kwa jinsi ambavyo wamewafanyia.
Hadn't come.
Tell me about the place you lived. What was it like?
Hebu mniambie sehemu ambako mlikuwa mnaishi.
Farm.
Alisema sisi ni wakulima wa kawaida.
There were times 40 of us, but then
Wako mbali na kila kitu. Tulikuwa tunaishi 40 tu katika kijiji chetu.
But then the Grim Reaper came.
Lakini mara Grim Reaper walikuja, mazombi hao.
And the colony? What
Na huko colony vipi, mlikuwa mnajuaje?
on the radio and
Tulikuwa tunazungumza nao kupitia radio.
food and
Na wanasema kwamba kuna chakula, kuna maji, pana doctors.
together.
Na tukaamua bora tuondoke hivi hivi.
Water.
Japokuwa mimi niko mjamzito.
About a week's travel.
Anasema tumetumia mawiki kadhaa kusafiri na ni hatari kweli kweli. Mpaka tukakutana na jamaa wakatuteka, wakatuweka chini ya ulinzi.
Couldn't stay.
Lakini ilikuwa hatutaki tena kubaki pale mashambani. Tulikuwa tunahitaji kwenda kuishi mazingira mengine, sababu wao walikuwa wameishi katika maeneo kwa muda mrefu na walianza kuhisi wanaishiwa na maji, vyakula na vitu kama hivyo. Kila kitu kilikuwa kimepotea. Maisha yalikuwa sio mazuri. Na ndio sababu ya sisi kuamua kuondoka kule katika yale mazingira, kuyatafuta hayo mazingira ya colony. Colony ni sehemu ambako watu wanaishi pamoja.
To hunt, to survive, and even the most important thing,
Anasema sisi cha umuhimu kikubwa ni kwamba tunawinda ili tuendelee kuishi.
yourself.
Na iko ndio kitu cha muhimu kwa kiasi kikubwa, tunakula nyama siku zote.
Around until the end of time.
No, we are headed to the West Coast.
Anasema sisi ilikuwa tunaelekea West Coast, yani waende baharini. Yes, kashaweka mitego yake, wakigusa tu kitu inalia hiyo. Lazima aweke mitego, ni kama usalama kwa upande wao.
Okay.
Okay.
So,
Sasa
this is where your friends were killed.
hapa ndipo ambapo marafiki zenu walivyokufa.
This is where we
Na hapa tulipo sasa hivi ni hapa.
got 50. But if you head north,
Lakini iwapo kama tukielekea kaskazini, tunatoka nje ya mji huu.
the city. 5 here.
Hapa panaitwa tano tano.
The river.
Na hapa mbele pana mto. Sasa hapo nyewe wenyewe mtachagua kama tutakuwa kwa pamoja katika safari tutaenda, lakini kama nyewe mtaenda kimpango wenu sawa. Lakini huko ambako nyinyi mmesema mnataka kuelekea kwenye colony ni pabaya, sababu colony ziko nyingi sana na watu wengine sio wazuri.
The area.
Wanasema ni sehemu salama ili muende mkaporwe tu.
Which can happen any minute now. They'll remember.
Anasema mtakuja kutukumbuka iwapo kama mkijaribu kuondoka mbali na sisi na mkaenda mkajichanganya huko, shauri yenu.
We were far enough.
Anaambia lakini tumeshakuwa mbali sasa. Tumeshakuwa mbali eh?
Far enough don't exist, sweetheart.
Anasema far enough doesn't exist.
Join.
Yaani cha umuhimu jiungane na sisi. La sivyo huko ambako mnaenda mtachuna ngozi.
Just you.
Mtakuja kunishukuru baadaye.
I'm sorry, it's just...
Oh, samanini kama amewatisha hivi, lakini ndivyo hali ilivyo, mtanisamehe. Ngoja nikazungumze naye. Mama alikuwa na matumaini ya kufika koloni, lakini baba anasema hiyo sio sehemu salama. Kuna watu wabaya, kazi yao kuwaita watu wazuri, na mkifika huko mnachuna ngozi. Binti anaenda kuzungumza na mzee.
We have to start the collection over. Could take months before we can leave.
Why don't we check out the colony?
Lakini ni kwa nini na sisi tusiende huko koloni?
Seen enough.
Alisema sehemu kama hizo hazina haja ya kwenda tena. Tumeshaenda mara ngapi na tumekutana mangapi mabaya.
These people are different.
Lakini labda watu hao watakuwa ni tofauti.
People are the same everywhere, Abigail.
Anasema watu wanafanana kila mahali, Abigail.
It's north,
Tatizo ni kwamba wako kaskazini, kusini, yani watu wote ni wabaya.
Still, we can't just leave them alone.
Lakini hatuwezi kuishi wenyewe.
Back in the old days, people would help each other.
Lakini turudi kama maisha ya zamani, watu walikuwa wanasaidiana. Sawa, lakini kwa sasa kila mahali ni miili.
full of the bug.
Watu wameshakuwa ni selfness. Wameshakuwa ni watu wa binafsi sasa.
Bring them my gun and some ammo so at least I can sleep well.
Sleep well? Not a fucking...
Wewe unasema kulala vipi? Unataka kulala vizuri?
Did you even consider the fact that...
Baba siku zote anamwambia kulala kulaliki.
You?
He.
Fuck Abigail.
Anamtukana sasa.
You'll get us into trouble.
Tumeshapoteza mpaka farasi. Tumeshapoteza kila kitu.
Fucking think before you...
Fucking think before you act. Jaribu kufikiri kabla hujafanya chochote.
Thanks for today's lesson.
Asante kwa somo la leo.
Useful.
Nadhani litasaidia sana.
Be on watch.
Sawa, hamna shida, wewe nenda kalale, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kulinda.
Baba kama kawaida yake ni mitego kila mahali. Naam. Baba, wanakuja mazombi. Wameona ile gari. Hafu ni wale wale mafero. Wako spidi hatari kabisa. Mazombi hao bwana ni mazombi mchanganyiko. Mazombi yani hawa ni mazombi wa design fulani hivi ambao wamechangamka yani. Mazombi mchangamko. Hatari.
1, Blackbeard 1.
Wasichokijua wanafuatwa.
Hotel 5.
This is Papa Hotel 5. Anajaribu kuyatafuta mawasiliano, anatafuta frequencies za colony.
Blackbeard 1.
Black B1.
L5.
This is Papa Hotel 1. This is Papa Hotel 1. Da. Majibu hakuna upande wa pili. Mvua imekuwa ni kali usiku huo leo.
Can't sleep, huh?
Anamuuliza kama hawezi kulala.
Me neither.
Anaambia ndio, hata na mimi mwenyewe siwezi kulala.
It's chilly.
Lakini kuna baridi kidogo. Kumepoa.
That was really amazing back in the valley. I mean, those moves.
Anasema jinsi ambavyo nilikuwa nakuona kule wakati unapambana, yani the real amazing. Yani mzee baba ulikuwa unatisha. Anamsifia vile ambavyo amemuona kule.
Luck.
Anasema it was luck. Ilikuwa ni kama bahati kuchomoka yale mazingira.
Sheer luck.
Yani ni sheer luck. Ni bahati iliyoje.
Problem with luck is that eventually
Lakini siku zote bahati huwaga haijigi mara moja, na bahati inaweza ikakukimbia.
I don't know what I would.
it's easy.
Mwisho wa siku unapoteza maisha.
It's a serious question.
Lakini anamwambia hilo ni swala ambalo liko serious sana.
This
Haya ndio hivyo mimi nakwambia.
is my plan B.
Sasa hii hapa ndiyo plan B yangu.
Even has my name on it.
Anasema na hili sasa ina jina langu. Iwapo kama aking'atwa, muda wote ataiweka katika risasi ama katika bunduki, atatwanga.
No.
Is mine.
Anasema hata na mimi ya kwangu ni hii hapa.
That's not a...
Akisikia anaanza kubadilika, anavuta bangi hatari. Ish.
Hey.
Hey man.
Oh yeah, it's nothing.
Hamna shida, hamna shida.
Ankle.
Ni mguu wangu tu. Anaenka anasema.
Nothing compared to what she's going through.
Alikuwa ameumia baada ya kukimbizana huko mpaka mguu wake ukateguka.
I know.
Kwa hiyo ni enka.
Convinced to the colony.
Ni enka. Anasema walikuwa na matumaini makubwa sana wafike koloni na mtoto wao azaliwe huko, maisha mazuri wawe nayo.
I'm just
Lakini bado wako katika sehemu mbaya.
We'll help you get to the colony.
Natumaini tutawafikisha koloni. Tutafika huko. Sasa huyu bwana nadhani ameanza kubadilisha mawazo yake. Mtoto wake alimwambia tokea jana mambo ya koloni, lakini hakutaka kusikia. Ila sasa anasema wana matumaini watafika huko. Yaani kwa maana kama vile kashakubali wataelekea koloni. Hizi ni baadhi ya picha nadhani za familia. Ndio kumekucha, binti anasikia mayowe. Wajomba wanakuja. Chap kwa haraka. Inabidi sasa aende akatoe taarifa. Bala. Sehemu ambako alikuwa anaenda tayari anakutana nao wanakuja. Asa hakuna cha kusubiri, naye pia anawafuata. Huyu anayekuja chini vizuri. Aya! Bwana, mkono ulikuwa unakatwa sasa hivi. Ati binti kasema naye we. Wako kama wote wameshavamia jengo na mwingine huyo hapa anakuja. Bwana, tena yuko faster vibaya mno. Akizubaa kidogo tu kuna shimo hapo, wanaweza wakadondoka chini. Ngazi zenyewe zilikuwa hazina vile vizuizi. Uhuhu, kamtupa kama hivi. Bwana. Baba anamsaidia mtoto wake chap. Alikuwa anaenda chini huyu. Yaani alimkwepa tu kidesign pale, mtu akaenda chini.
Time to move on.
Time to move on. Ni muda wa kusepa. Wanakuja wapo sasa. Alafu wanaongozwa na yule mwamba. Uhu! Mwamba huyo hapa.
Cheki alivyo. Hii na lile jamaa limeshabadilika na linataka tu, linahitaji kuwafyeka. Si mitego, wameingia katika mitego, mabomu. Ayayayayayayaya. Katulia mtu wetu. Lakini walivyosikia kishindo cha bomu washavamia hao. Waongeze tu spidi kuondoka katika ile eneo.
We must rest.
Tupumzikeni basi.
Aye.
Ah, we tukipumzika twafa.
I remember this place.
Nalikumbuka ile eneo.
We used to come here a lot with my dad.
Ilikuwa tunakuja na baba hapa.
There's a civil airport a couple of miles away.
Ilikuwa ni civil airport.
There we used to time.
Babake alikuwa ni suka wa ndege.
Think there's some plane that's been lying around for years.
Sasa anamwambia lakini hamna hata ndege ambayo inaruka kipindi hiki. Anasema kipindi hicho kulikuwa kuna ndege nyingi na kulikuwa kuna kiwanda hapa kilikuwa kina spare parts.
Don't have.
Still
Kwa hiyo nataka kusema kwamba tutengeneze au?
Look, I know a place in the town.
Sikiza nikwambie kitu. Nafahamu kuna sehemu ambayo tunaweza tukapata usafiri katikati ya mji.
Old car. Whatever.
Kuna magari ya zamani ama chochote kile.
until sunset.
Kuliko labda watengeneze ndege hapa itakuwa ni ngumu. Ndege nani anajua kutengeneza kwake?
All right.
Ah, unachokisema ni sahihi.
Let's give it a try.
Give it a
Labda tuende tukajaribu. Mkajaribu kufanya nini nyie?
for. If we get surrounded,
Barabara ni moja tu ya kuingia na kutoka katika hiyo airport.
no problem.
Sasa kama mkizunguka mnatoka katika barabara gani?
That's just your opinion.
Labda hamna wazo. Sasa wazo lako ni lipi?
Let's have a vote.
Basi tupige kura. Haya, kura imekuwa 3-1. Waelekea airport. Haya, sasa amua we mwenyewe.
Come on, darling.
Tuondoke darling. Waende wakatengeneze ndege jamani, wataweza. Waende airport. Basi safari sasa imeanza ya kuelekea airport. Wakati wanaelekea huko alikuwa anaishi kama vile miguno miguno fulani hivi. Na bahati nzuri kuna gari hapa. Bahati mbaya gari hii ni pancha. Kuna mtu mwenyewe alikuwa anakimbizana na gari yake, alikuwa anakimbia. Haya ndio ambayo amewakuta.
They've been shot. Not long ago.
Inaonekana kwamba wamekufa lakini sio muda mrefu sana. Hebu cheki upande huu.
Take only what's useful.
Angalia chochote kile kinachokuja upande huu.
We'll eat at the airport.
Sikiliza, we'll eat the airport.
Because we're not alone.
Inaonekana kwamba hawa hawakuwa wenyewe. Wacheki kila maeneo. Wanakagua kila maeneo. Toba mwe, nimeogopa. Samahani. Ni kweli inavyoonekana hawakuwa wenyewe. Familia nyingine ilikuwa imejificha kwa ndani.
Ah, might not kill us.
Anasema maana killers.
Oh, coffee.
Hii ni kahawa.
Try it.
Ngoja hata tutajaribu huko mbele. Oh, spare tire ni hii hapa. Anasema bingo. Kumbe amepata kuona kinani kigari cha kitololi, yani wheelchair. Sasa mama amewekwa kwenye wheelchair kidogo, hii itasaidia.
Thanks.
Wanaendelea, waliachana na ile gari wakaendelea na mambo yao. Ile familia sasa wakipita wale wajomba, sidhani kama wataachwa.
I'm sorry we're arguing because of us.
Anasema samahani kidogo jamani, mmelumbana na babako kwa sababu yetu.
Do you have a name for the baby?
Do you have name for the baby?
Not yet.
Not yet. Anajaribu kuuliza kama washampatia jina huyu mtoto ambaye hajazaliwa. Anasema bado tumeshindwa kumpa jina kwa sababu bado hajazaliwa. Ni kama vile waliona itakuwa ni nuksi. Sasa hii familia ndio inatoka sasa. So nakutana nao mama yangu. Baba anajaribu kupambana na huyu mwamba. Huyu mwamba ni noma. Ni bora angejitokeza pale mwanzo walivyokuwa na wale. Haya sasa. Hawa watoto wanapokwenda.
To be with her, to look after her.
Maskini ya Mungu. Mama anajaribu kupambana na hawa, wote wanavamiwa. Maskini ya Mungu, huyu mtoto wa kike anakimbizwa. Na alipiga chini. Familia inapotea yote. Hapa kunako airport. Mbona hapa ni uwanja wa ndege, lakini sasa kama unavyoweza kuona hapa ko sawa kabisa.
Umeona? Nilisema kwamba hamna ndege yote inayokuruka. Nothing. Hamna ndege yote ambayo inaweza ruka hapa.
That's unlucky.
Anasema imekuwa sio bahati. Inabidi sasa turudi.
No, we shouldn't.
Hatuwezi kurudi.
Be a fucking stupid idea.
Nyie mmejaribu kufanya wazo ambalo silo kabisa. Hapa lazima tutafute njia nyingine.
Fuck!
Wewe bwege nini?
That's enough.
Na wakati wote tulishaamua hapa. David, hebu tulia.
What the hell are you doing?
Unafanya nini?
That's where my dad's hangar used to be.
Baba alikuwa anatumiaga kule. Labda aende huko ambako babake alipokuwa anasema kuna kitu alikuwa anakitumia kutokea huko.
How do we open it?
Na unaweza kufungua? Basi jaribu fungua hapo. Huwezi amini, kuna ndege moja iko hapa na ilikuwa salama ndani ya miaka 10. Ilikuwa imefichwa hapo. Wow. Sasa je, itatembea?
If we can fix it, we can get there in a couple of hours.
Anasema tunaweza tukaitengeneza alafu tukatumia masaa machache sana.
Where do we land the plane?
Sasa unawezaje kuituliza hii ndege?
Cross that bridge when we get there.
Anasema tutajua huko huko. Wewe. Waitengeneze wasepe. Labda kuna mtu ambaye anajua hapa mechanic. Just in case, kamata bunduki. Sisi tunazunguka zunguka. Si mtakuwa mko sawa? Tunakuja. Washaitoa ile ndege nje. Wanazunguka kwenda kuangalia kama kuna chumba ambacho kitakuwa kina spare. Wajaribu kuweka mambo sawa ili wachomoke. Wanaendelea kuzunguka zunguka kwenye sehemu hii, na hii ni picha ambayo yeye na babake alikuwepo. Nadhani hiyo ilikuwa ni ofisi ya babake, na hapa ni katika chumba cha kuongozea ndege wanaita tower. Wow, kaiona kofia hii. Mwanaume akaitinga hiyo kofia. Yes sir.
What do you say to Belle? Or Benedict if it's a boy?
Kwa nini tusimuite Bell ama Beneta? Kama akiwa ni mwanaume tunamuita Bell.
Benedict.
Ah, basi tumuite Benedict, itakuwa vizuri.
Troubadour or something.
Ah, kitu kama hivyo.
All right.
Sawa, hamna shida.
About
Labda tumuite Sandra ama Samuel.
Damn it.
Kuna reki.
Easy, David. You can do it.
Taratibu taratibu David.
Can't fuck it!
Siwezi kutengeneza kitu. Nimeumia mkono, nimejipiga mkono. Nimeumia. Ah, tulia hapo kwa hamna shida, tulia. Ngoja nikuone basi kwanza.
My God, you made it.
Mungu wangu umejiumiza ujue. Ungenyofoa kidole.
Airplane.
Naambia hamna shida. Mimi naitengeneza hii ndege. Mimi fundi ujue. Naweza kuwa kweli ni fundi. Wajomba wako mbali. Wajomba wanakuja. Hey, kwa mwendo wa kasi. Hawa mazombi hawatembei kimdebwedo baba. Wanatembea kwa mwendo wa marathon. Umegundua chochote? Ah, baba alipumzika hapo.
He can fix it, right?
Anaweza kutengeneza, si ndio?
Well, you're the aviation expert, right? How should I know?
Sasa wewe kidogo ulikuwa una kipaji hicho cha utengenezaji wa ndege kwa sababu babako kila siku alikuwa anakuleta hapa. Mimi nitajuaje? Anaangalia kuna kitu amekiona kwa mbali.
That I'm always right.
Hey, anasema kama nilivyohisi ndio hivyo hivyo.
Wajomba kama 50 wanaovamia kule chini. Tuondoke, tuondoke. Hawa hata kushtuka washtuki. Oh.
Now.
Anasema naona wanakuja hao.
No, I know. When can we take off? Why isn't the plane ready? It's a fucking airplane.
Are you okay?
Vipi, mko sawa?
Got 3 minutes!
Anasema tuna dakika 3 tu, wanakuja wajomba. Wanakuja?
We'll be ready!
Bado hatujawa sawa sasa. Tunafanyaje?
I don't want to die here, honey. Please don't.
Jamani mpenzi, mimi siwezi kufa hapa.
Yeah, you probably should have started with that.
Mwasha basi ndege. Tulieni jamani. Cheki wanavyokuja kama wote. Tena spidi dakika 3 ni ndogo.
Second.
Sekunde ni 60 sasa. Bado dakika 1 watafika hapa. Na vile vitoto vidogo navyo inakuja.
Oh, there are limits out there.
Hata sijui tunawashaje.
Oh,
Haisaidii kitu, msichanganyikiwe, tulieni kwanza, msianze kupiga mioyo hapa. Gonga gonga kitu hataki wake. Jamaa anajaribu kuwapunguza tu hapa. Kitu inawaka hiyo hapo. Pa, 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 pa. Woohoo! Ilikuwa ni miujiza ise. Hao hapo washekamata rodi kubwa. Cheki jamaa wanavyogombania. Cheki wanavyoifuata. Spidi kama zote.
Gotta go faster. We're not
Kimbiza haraka na mimi nijaribu sasa kuangalia wapi na bonyeza iliende haraka haraka. Huyu jamaa huyu anataka kujigeuza kuwa marathonia. Wanaanza kutushika huko. Oh, sikamkwepa hivi.
Got it.
Ameshamkimbia huyo. Huyu mwingine sasa kiboko yao. Akapiga zote, kitu kaongezeka spidi hiyo. Chombo inachochora.
That's it.
That is. Tunasepa ese. Oh, kafika huyu mjomba hapo. We mjomba unataka kwenda wapi? Toka zako hapo. Afu chombo imeshakolea. Chombo inataka kupepea. Aya. Akasukuma kwa juu kidogo, kitu inaacha ardhi inakamata anga.
All right.
Okay. Wadadiki zao. Sio ajali wadondoke chini ni wafate. Yaani vivyo wamesepa. Na hasira mie. Wameshachochora. Ay, jamani Mungu wangu.
Got it. You got it. You got it.
You got it. Sasa chombo ina mafuta hiyo jamani. Je, kwenye kutua mnajua protocol? Shauri yenu. Nyie chekeleni tu kwamba mmekimbia hapo. Alafu hata bado hawajaondoka mbali. Ah, chombo imetulia sasa hivi wako juu ya anga.
All right. Hey, what's happening?
Nini tena?
I can't hold it.
Ah, nashindwa kuidhibiti. Chombo yapo inafuka moshi.
Abigail, you gotta
Inafuka Arusha, inafuka Idaru. Ai, nini?
Going down. Brace for impact, okay?
Sasa wanaenda kugonga majengo haya. Yalikuwa ni maviwanda ya zamani. Kitu. Chombo inakula mti. Charlie. He. Mungu amewasaidia bado wazima wote, na hata mama mjamzito hata hajajifungua.
All right.
Wamekula mti na bado wazima.
Do I need more time?
Ah, anasema nilikwambia jamani. Lakini si mbaya, tumeshachomoka. Wameondoka sehemu ambayo kidogo ina umbali. Wale jamaa wamewakimbia.
Gotcha. Okay.
Okay, let's just go.
No.
Ah, okay, niko vizuri.
Let's find somewhere to rest and eat.
Basi tutafute sehemu kwanza tukapumzike na tukule. Sawa? Uko sawa lakini baby? Ah, niko vizuri baba.
Fucking hate flying.
Katika tembea tembea naona wametokea katika station ya treni. Hapa pamefunga, wanataka kuangalia ndani kuna nini. Ya labda itakuwa ni sehemu salama ya kupumzika na hata wakule kama walivyosema, wanacheki mazingira kwanza yako salama.
All right, new plan. We're here.
Ah, jamani, sasa huu ni mpango mpya tulipo hapa.
Colony.
River Bend na colony yako maeneo haya. Ni nyuma ya milima.
There in 2 days.
Sasa tunayo tukifika hapo baada ya siku 2.
Ammo.
Haya, tuangalie kama tuna silaha za kutosha.
7 and 8.
Tuko na 7, nyingine ni 8. 7 and 8.
Okay.
Ama 77 ni 78 ni.
Get some rest.
Haya, tupumzikeni.
We'll leave it first light.
Tunaondoka asubuhi na mapema. Wapumzike, wanaondoka asubuhi na mapema. Ah, kumbe ana bunduki huyu baba anaificha hapa.
Are you still mad at me?
Bado umenikasirikia?
How can I stay mad at you?
Sasa nakukasirikiaje? Siwezi kukasirikia. Nafikiri ni ile bunduki ambayo huyu mama alipewa kaichukua yeye.
Sleep well, my love.
Sleep well my love. Anamwombea alale salama, alale vizuri. Kuna nini huko? Wamejipumzisha, lakini anaanza kuhisi kama vile kuna vurugu vurugu. Pana misosi. Ha. Ah, jamani mimi kuogopa. Ah, niko na njaa ndio maana hata nimechukua msosi nikule. Leta nikusaidie.
Thank you.
Asante. Zilikuwa ni tambi.
So good.
Ah, chakula kitamu sana.
Wait.
Oh, ngoja kwanza.
A little thank you.
Ah, nataka nikushukuru walau kidogo. Amemgia blanket ya kujifunika.
Oh, you remind me of my wife.
Ah, I say, jinsi unavonikumbuka, unavonijali, unanikumbusha mke wangu.
Busted.
Ah, I say. Nakosa upendo wake. Hii ni baada ya kupoteza maisha, najisikia vibaya sana juu ya hilo. Lakini sina jinsi.
That won't change, even if we help you.
Huyu bwana yuko na bunduki huku kaiangalia, naendelea kuikagua. Sijui anataka kuitumiaje hapo baadaye. Hapana jua.
It's not about that.
Lakini alisema it's not about that. Sio kihivyo.
What then?
Sasa akamwambia lakini sasa inakuwaje? Huyu jamaa anataka kujiua.
I killed her mom
Alisema I killed her mom
and her brother.
and her brother.
How else could I make it up to her?
Sasa alisema alikuja kumchukua huyu mtoto akiwa yupo katika matatizo makubwa. Alimuua mama ambaye tayari alishabadilika na alimuua na mdogo wake. Anasema pole sana. Kwa hiyo kumbe si mtoto wako ulimlea tokea angali mdogo.
As well.
Lakini mmepona vya kutosha. Mmepambania maisha yenu wote pamoja. Sio jambo baya, jambo zuri.
There was this kid. 3 months after the infection. Jimmy. Now, his mom had gotten so stoned.
Jamaa anataka kujilipua yeye mwenyewe, sijajua sababu za kutaka kujilipua, kwamba ameshindwa kuishi maisha haya. Yaani hata simuelewi.
Ama kuna maambukizi kayapata nini hata kuja kuang'ata wenzie.
Smart kid.
Lakini anasema huyu mtoto amekuwa na akili sana.
And a cheeky little rascal at the same time.
Aya, sometime huwaga anakuwa kama mbabe fulani hivi, muhuni.
He never listened to me.
Na anakumbuka mtoto wake alikuwa hapendi kumsikiliza.
Well, a feral bit his finger clean off.
Siku moja aling'atwa kidole na Fero.
When a wound doesn't hit,
Anawaita Fero, yani ni wale mazombi.
take days until you told.
Kumbe huyu jamaa kumbe aling'atwa mguuni kitambo sana.
And the last that I ever watched,
Anaficha kidonda, ndio maana hata kujilipua.
never again did I wait for the transformation. And there was Patrick,
Anakumbuka familia yake jinsi ilivyopata shida na walivyoweza kubadilika, jinsi ambavyo wamepotea mbele ya macho yake, kitu ikiendelea kumuumiza kichwa sana.
Ron, and Joe.
Anamkumbuka Joe, anamkumbuka Linda.
And I watched someone die.
Anasema amejisikia vibaya sana kuona watu wake wakiwa wanakufa mbele ya macho yake. Hii kitu haitoweza kuondoka kichwani kwake kipindi chote, ataendelea kuwakumbuka.
She simply grabbed a rope when she couldn't take it any longer, and sometimes I feel that
Muda mwingine naanza kuhisi kama I don't know have the space for all the face in my brain.
the space is in my
Yeah, we acha tu.
dying.
Yani alikuwa anahisi kama anakufa hivi.
Dying's nothing.
Dying is nothing.
Losing someone is,
Losing someone who is important to you.
that's
Kufa sio tatizo, lakini kumpoteza mtu ambaye ni muhimu sana kwako katika maisha yako, kitu inauma sana.
Yeah. Don't need. Sometimes it's just about letting them go. You did everything you could, Cassius, I can tell.
Anasema nadhani unawakumbuka sana, inabidi tu sasa uyapotezea haya mambo.
Let her 2 feet really well.
Mimi mwenyewe nimeyapotezea, nimepoteza watu wangu wengi sana.
Just be there.
Yaani acha tu, si nikwambie nini, mpaka nafsi yangu inauma.
a,
Alimwambia sasa asante kwa zawadi yako, nashukuru sana hili. Acha kajipumzishe sasa.
now, let's get some sleep, huh? Got a tough day tomorrow.
Haya sasa, kumekucha asubuhi na mapema, safari inaanza ya chaka tu chaka.
This place has been farmed.
Ile eneo lilikuwa linalima, wamekutana na mahindi kibao. Sasa mahindi nani kayapanda kipindi hiki? Sasa mahindi huwaga ni ya miezi mitatu mitatu. Sasa nani kapanda mahindi kipindi hiki? Halafu mahindi yako mengi kweli kweli. Nakumbuka dunia imeharibika takriban miaka 10 sasa. Huyu mzee kama kidole chake kinaanza kuvibrate hapo.
Are you okay?
Jamani, mume wangu uko sawa?
But you're burning up.
Naona kama una joto kali. Unaunguza mume wangu. Ngoja nione.
Change your bandage.
Umeshabadilisha bandeji yako?
Stop!
No.
All right!
Mimi niko sawa, nimekwambia. Ameanza kuwa mkorofi mkorofi. Ambe huyu hayuko sawa. Huyu jamaa Tuwe makini naye huyu.
Amekuwa mkorofi, hataki kuguswa guswa. Hali ya homa imekuwa kali sana. We mjomba, usizungumze chochote mpuzi, tulia kama ulivyo.
Don't say a fucking word, Jack. When were you gonna tell?
Ah, sasa utaniambia. Nikwambie nini? Wow.
I should kill you right here.
Nakuwa hapa sasa hivi.
Give me one good reason why I shouldn't shoot you right this fucking second. Yeah, me too. Coming! Pull yourself together. Think about how you'd like to die. You have that choice for now.
Who are you and what do you want?
Abigail, stop!
We usiende Abigail.
We are travelers.
Jamani, sisi ni wasafiri tu, hatuna shaka.
Here to take.
Abigail!
Abigail.
My name is Abigail.
Jina langu naitwa Abigail.
The pregnant.
Sisi ni wasafiri tu, tuko na mama ambaye ni mjamzito. Tunaomba msaada wenu tafadhali. Ah, Abigail ni mbishi lakini amefanya jambo. Wewe utakuja kunijibu baadaye. Kwa nini umekuwa ni mbishi hivi?
All right, that's far enough.
Basi natosha hapo hapo.
We need medicine.
Tunahitaji dawa.
Something to eat.
Na kama kuna msosi nini chakula mtupatie.
Price.
Tafadhali. Huyu jamaa anazidi kutetemeka. Hali inazidi kuwa mbaya.
All right, put all your weapons in the chest.
Alisema sawa, hamna shida. Pulls your weapons on the chest. Atoe bunduki aweke juu ya bao hapo.
You two, come up here where I can see in the light.
Anasema nataka na nyinyi mje katika hapa mwanga ni waone vizuri. Hakuna mtu wa kumwamini kipindi hiki. Aliwaambia wote wachukue silaha waweke kwenye chest, na hatimaye hao wengine wakuje hapa kwenye mwanga.
All up.
Anasema na vyote bado kuna silaha nyingine umeziacha hapo.
That's better.
Safi sana, asante.
Yeah. Well, come on.
Haya, ingieni ndani.
Well, welcome to my humble...
Karibuni sana katika mjengo wangu.
Gosh, needless to say, I rarely get visited
Mungu. Kama mtahitaji hata niwapigie sindano, nitawapiga sindano. Mimi daktari.
this time.
Kwa hiyo ngoja kwanza hata nitoe baadhi ya vitu vyangu hapa nilikuwa navifanyia utafiti.
City.
Ah, mzee una umeme?
Yes, not much.
Yes. Ah, lakini ni umeme tu ambao mimi nimeufanyia utafiti mwenyewe, lakini sio umeme sahihi, ni umeme wa muda.
Yeah, as an engineer,
Mimi nimekuwa engineer na tunaweza tukafanya hili jambo kwa pamoja likawa.
search together.
Huh, where is she?
Iko wapi mkeo?
Fortunately, I have plenty of books.
Yaani kifupi hapa ni vitabu tu. Mimi sina mke hapa katika hili jengo langu.
The house, electricity, which provides
Nilikuwa najitengenezea mwenyewe umeme na vitu kama hivyo, na hata maji ya moto. Una maji ya moto mzee?
why I have
Mbea yes, na maji ya moto hapa ndani.
except meat, that I don't.
Kasoro nyama. Sisi hatupendi nyama. Mimi sili nyama.
Fruit, I have.
Kwa hiyo una matunda mzee? Ambia yes, matunda niko nayo.
It's a bit dry, but the...
Anasema anakula kila kitu kasoro nyama mzee.
Now, don't get too used to it.
Usile.
Won't be able to get...
Tena navyo usio na tamaa.
Well, what are you waiting for? Come on, take it.
Sasa mnasubiria nini?
Sorry about that.
Njooni mkae.
Here you go.
Kaeni tu.
For you. There you go, sir. Bon appetit.
Haya ni baadhi ya picha ambazo anakumbuka maisha jinsi yalivyokuwa hapo nyuma. Hii kitu inamuumiza roho sana. Wanapumzika kwa hii nyumba, anaikumbuka familia yake wakati alipokuwa na mama, baba, ndio hivyo na mdogo wake, lakini ndio bahati mbaya sana wameshaenda mbele za haki. Baba hajui yuko wapi mpaka sasa.
Hey.
Hey, unajisikiaje?
You okay?
Uko sawa? Ya, niko vizuri.
And I just sometimes ask myself how I'm gonna...
Yaani sometimes muda mwingine anasema acha tu nipambane katika hili, litapita kama mengine.
It's fine.
Ndio, kila kitu kitakuwa sawa, ila naogopa.
We've been here, I don't feel the baby moving.
Tokea nimekuja hapa ndani sianzi kuhisi kama mtoto hata anacheza.
Trust. As we get there, you won't keep that big boy inside.
Tutafika. Na imani kabisa mtunze huyo mtoto hapo ndani. Huyo atakuwa wa kike bwana. Ah, wa kiume? Ah, huyo wa kike. Amtunze vizuri. Cassius,
Promise me if anything happens to me, you look after her. Please.
naomba iwapo kama kuna chochote kile ambacho kitanifika, umtunze huyo mtoto, sawa?
I promise.
Na kuahidi.
Thank you.
Asante. Sasa nitakaa lao kidogo vizuri.
Yeah.
Tan taran tan tan.
Well, non-alcohol.
Jamani, kuna pombe hapa. Haya, lakini nimemwekea juisi.
Homemade.
Mama mjamzito haitajiki awe na kinywaji cha pombe.
Excellent. Be proud of it.
Ananusa huyu mwana.
Cheers.
Akachukua naye glasi ya kwake anapiga. Mimi na wasiwasi ya kwake labda kaitega. Kaonja kidogo.
How long you been living here?
Me?
Ah, muda gani umeishi hapa mzee?
20 years.
Miaka 20 hapa.
First with my wife and now,
Ah, mwanzo nilikuwa naishi na mke wangu, sasa hivi naishi mwenyewe.
And what about yourselves? Where are you headed?
Sasa nyinyi mlikuwa mnaenda wapi?
Lenny.
Tunaelekea colony.
Brilliant idea, yes.
Oh, naona wazo zuri sana.
Through my radio.
Labda nyinyi mlikuwa mnasikiza redio yangu.
Surely your knowledge would come in handy at the colony.
Ina maana pia ulikuwa na colony eh?
Dear, but I think I'm here, I mean,
Yeah, lakini sio mbaya kama mmefika hapa, na mimi nilikuwa nataka nianzishe colony watu wakuje waje kuishi.
abyss. No,
Ah, naona nimeishi mwenyewe kwa muda mrefu sana hapa. Ni sehemu ambayo ni salama kuliko sehemu nyingine yote ile. Kwa hiyo si mbaya.
I mean, there for work, but real life is here far.
Lakini imani hapa pana maisha mazuri.
Yeah, I hear you.
Ya, ndiyo mimi nimeona kwamba sio mbaya.
Don't misunderstand me. I have no problem with the people at the colony. And I am...
Mimi sina matatizo na watu ambao wameanzisha koloni nyingine, watu waende wakaishi huko, lakini mimi naona sehemu za koloni sometimes huwaga zinakuwaga zina matatizo makubwa, kwa sababu watu wanaishi hapo na wengi wana matabia ya ajabu ajabu, wengine wana matabia nzuri, wengine wana matabia mabaya.
Oh, come on, you know what I mean.
Come on.
We got billion people.
Sasa endeleeni kupumzika. Lakini tuna imani kabisa tuna uwezo wa kukomboa maisha ya watu, mabilioni ya watu.
One up. Rice.
I mean, bila ya kuweza kufanya hivyo watu wengi watakufa.
Even enough food. Oh, no. One of this and another one.
Tunahitaji kuweza kukomboa watu hawa ili waendelee kuishi vizuri.
I mean, what happened was necessary.
Vitu ambavyo tunapaswa kufanya tena vya umuhimu ni hivyo sasa, kusaidia maisha ya watu wengine.
It was heavenly.
It was heavily for the virus.
And beings well, it was
Alikuwa anajaribu kutafuta tafiti ili azifanye ziende sawa kukomboa watu
stage.
Age?
kuhusiana na haya maradhi.
Oh, don't you see?
Wauoni?
The strong and my only the strong survive.
Strong have survive. Yani wenye nguvu wanapona. Marafiki zangu wengi walikuwa na nguvu walipona.
That sounds cruel.
Mbona kama vile wanasema sio sawa?
Don't you worry. It's just my one
Naambia ni hivyo. Mimi na imani wenye nguvu wanapona.
other. The Neanderthal was overtaken by the Homo sapien.
Mzee anaanza kuzungumza jinsi maradhi haya, jinsi watu wanavyokutana nayo, wanavyoyapata na vitu kama hivyo.
Life doesn't care.
Life doesn't care about your opinion.
Especially not
Mapenzi, yani maisha ya ajali, kile ambacho utawaza.
deep. We thought we were so...
We thought, tulijua kwamba tutakuwa tunaendelea kuwa salama kipindi chote, lakini hatimaye mambo yamekwenda ndivyo sivyo, shagara bagara.
But I mean, sources, pray. Evolution is action.
Pana kisu hapo. Huyu bwana anakiwaza hichi kisu, maana huyu baba hamuelewi jinsi anavyopiga hizi story.
Enters.
You're on their side.
I am just
Yaani sikiza nikwambie kitu.
Mimi ni rafiki na mimi ninachotaka nisaidie watu watoke katika maisha mabaya waje katika maisha mazuri, ili tuweze kutengeneza kizazi cha baadaye kitakachokuwa kizazi safi kabisa pasina shaka.
All our attempts are being there is generation to remember. Back to the instincts of the beasts, from civilized naivety in a matter of moments, hours, days.
I'd much rather die than live like this.
Na mimi mwenyewe singependa kuishi na kufa katika mazingira kama haya.
Might always better than dying.
Sawa, lakini kuishi ni bora zaidi ya kifo.
What about it? There could
Vipi kuhusu tiba? Wewe umesema kwamba tiba unaweza ukazipata.
None.
Tiba sasa hivi hamna.
The moment that virus ends,
The moment that virus enter your body, it is over.
over.
Finito.
Might as well just...
Yaani kiufupi hakuna tiba.
Why would
Hawa wadudu wakiingia tu katika mwili wako inakuwa ni over. Finito. Yaani maana yake imeisha hiyo.
even human live
Even human beings only ever want to survive. Binadamu pekee katika maisha peke yake ndio anataka kuishi. Lakini viumbe wengine wote hao, yaani thamani ya maisha hawajui wala nini.
about him just fine. You won't even remember this little inconvenience that I can promise you.
Huyu bwana hali ilikuwa ni mbaya, amechomoka ameenda huko nyuma.
But
Mwenye kujua kwamba huyu bwana ana tatizo ni yule master tu. Sasa anaenda kujiangalia kwenye kioo. Alijisikia vibaya sana pindi alivyoambiwa pale. Pindi haya maradhi yanapoingia katika mwili wako ni bye bye. Finito. Umekwisha. Na ndipo anapoanza kuona mabadiliko katika mwili wake, mizizi kama yote. Huu! Anavuruga chumbani huko.
I thought so.
Nilijua tu kwamba wewe mshenzi wewe.
This
Cheki hao wote kawaumiza kutokana na yani ana uwezo wa kukupiga swingi ukasinzia.
kind of dog only so my
Huu mtambo unapiga kama nyenze. Cheki. Cheki anachokifanya. Binadamu, hiyo ni moja kati ya sauti zenye kumwathiri.
you
Sisi pia kama binadamu tuna madhaifu yetu. Madhaifu yetu ndo kama hayo. Ukipiga singenge tu wewe, ikalia swi, basi ujue umekwisha. Yaani huwezi amini hawa jamaa wamefika mpaka hapa sasa. Ile swi imewafanya mpaka wamelala. Sasa wewe umekuwa ni wa kwanza kuamka.
Hey. Where are we?
Jamani, tuko wapi? Kwa nini unatufanyia hivi wewe mzee?
motive
Namba hii inaitwa radio frequency motivate test, saa 18, saa 19, saa 10 na 10.
4 2 female condition of
Condition of the subjects satisfactory.
satisfaction.
What's going on?
Kitu gani kinachoendelea? Mbona sielewi? Yaani zile frequencies za redio kumbe zikizidi sana uwaga zinatuumiza kichwa, tunazirai, tuna dedi kabisa. Binadamu pia tuna madhaifu ya kipuuzi kweli kweli. Frequencies zile za redio za swi.
I can't skip the tests.
Anasema hawezi akaskip mazoezi yake ama testi majaribio.
This slip free
This little whistlet, aka kambuzi kadogo whistlet, unable to bear.
it are unable or I change unable.
Oh, I change, unable to resist. Alama hii inaweza tu ikakufanya mtu ukarelax ama ukasinzia.
Do I need no other.
I need no other protection. Hahitaji ulinzi wowote. Hii kitu kumbe ndiye inamfanya yeye kuwa salama kipindi chote hapa. Akipiga tu hiyo kelele swi.
I know what you think.
Najua kitu unachowaza.
Think I'm the bad guy.
Mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu mubaya, sawa eh? Na mimi nataka nitengeneze dunia mpya. This brand new world.
On.
Sasa huu ni muda wa binadamu wote kufa. Shenzi mkubwa. Kumbe jamaa ndiye anaua binadamu. Cheki anapopiga hizo sauti.
By the way, since you asked.
Mwanzo mliuliza kwamba mke wangu yuko wapi?
Why?
Mnataka kukutana na mke wangu?
Anyway, I'm eager to find out what you're capable of.
Hamna shida. Tatizo leo nyinyi mlikuwa mnauliza uliza ujinga. Sasa mke wangu huyo hapo. Umeona eh? Alizombi hilo.
Because you've been bit.
Ama nifungue kidogo hapo aje kuang'ata. Alafu na wewe baba wewe umeng'atwa.
Zombi wa baadaye. Wewe acha masiala wewe. Hapo wasipojitahidi wanang'atwa. Anaelekeza kule waende. Pumbavu. Woo! Kila akija chapa. Woo! Anapambana na zombi mwenzie kabla hajabadilika. Nyie mtaniuliza mke wangu mtamua. Huyu tayari kashaanza kubadilika na yeye. Bahati nzuri kapigwa na hiyo kichwa. Anataka wakatia kamba kakata. No, lina mabavu. Kulia kule nikizako. Limeisha. Twendeni haraka. Tutimkeni. Mzee kashakimbia. Mambo yameshakuwa sio. Ana mashoka. Anawafungia mlango. Hawa wajomba nao washafika.
No!
Tulia, huyu huyu akabadilika huyu. Kashakuwa sio.
Look, you know damn well he can't.
Kuna ndege zako atakuwa hawezi kutujali tena huyu. Atatua.
Because it's not up to us. Not yet. We gotta go.
Anasema bado huyu hajakaa sawa. Hajakaa vibaya, tuondoke. Mzee anachomoka, anasepa.
What happened? My water just broke.
Jamani, naona kama vile chupa imeshapasuka. Jamani, mimi naona kama nimezidiwa. Mzee alikuwa na gari yake hapa. Wanaiba. Sasa mzee atacheza ngoma na washikaji ambao wanakuja hapa. Anataka kuwabonyeza. Ameondoka. Mke wake.
Broke my nose.
Umenivunja pua yangu.
Tough guy.
Pumbavu zako, tulia hapo. Hey, wajomba wanakutana na gari mtaani. Kamateni vizuri. Mwamba anazuia gari. Ataweza? Kalukia pembeni mwenyewe. Ana akili huyu. Puzi ana akili.
There. Lights.
The colony.
Anakuja nyuma mzee. Anaikimbizia. Woohoo!
Everybody out!
Everybody out! Mtoke nje ya gari.
I'm out of ammo. Go, I'll buy you some time.
No. No.
I'll always be with you. Tell that big boy I love him, okay? Come on! Hey! Go! Go!
Mambo mazito. Sio mchezo mzee baba. Woohoo! Sasa jamaa anamalizana nao huko nyuma. Huku familia inakimbia. Dogo anasaidiwa. Anavuta fegi kwanza. Hawa jomba vipi? Watamfuata ama wataachana naye? Kwa sababu tayari jamaa kashabadilika kwa kama wao. Wapi? Wanamtaka bado hajabadilika vizuri huyu. JJ. Patamu hapo. Bala. Hakika amegeuka kuwa msaada, iwapo kama angeuawa mapema ingekuwaje? Yeye anasababisha kidogo, anapunguza wengine. Aya. Ili libaunza limemnyongelea mbali. Chinja shingo yake.
Wake up.
Jamani amkeni. Hey! Hey! Msaada!
Tuwasaidie na mbele kimya. Subiri hapa. Jamani, msaada. Wanafika koloni. Huyu binti anaamua kusaidia. Anawapunguza. Washafika koloni. Hawajomba wanaogopa kwenda. Kule wenzetu wanakufa tusiende. Wana akili yesi. Labda wakapiga mahesabu huko nini wafanye. Pale pana boti eh? Huwezi ukaelekea kule katika kile kisiwa mpaka uvuke huu mto. Wamepewa msaada na sasa wanavushwa wanaelekea upande wa pili. Sasa hiyo ndiyo sehemu ya koloni. Lakini naona ni meli iko katikati ya maji. Wale mazombi hawajui kuendesha vyombo nini? Hawajui kutembea. Hawajui kutembea kwenye maji ama kufanya usafiri wa kwenye maji.
You can do this. You can do this. Lie down.
Hey, hey.
She needs to rest. Leave her.
That was nice, man.
Wow, sasa washafika sehemu salama.
No.
No.
All right. I'm still gonna check you.
All right. Ngoja basi tuwacheki. Hamna noma. Endeleeni.
No worries, man. You're safe.
Usiwe na wasiwasi, mpo salama.
Come to the
Karibuni sana kunako King's Harbor. Oh, King's Harbor.
Fucking shit out.
Alisema what a fucking hero. Ametukana, anasema sehemu gani kudadeki. Lakini ndio watu ambao wamesaidiwa hapa.
Keep an eye on them.
Kuwa makini na huyu jamaa. Keep an eye on him. Hey, huyu baba kumbe naye zombie. Huyu baba kumbe sio sawa. Vijana wake wameuawa, akiwemo na mke wake.
Friend,
You see my friend, mmeona marafiki zangu?
living is always better.
Kuishi siku zote ni bora zaidi. Bana, hapo kuna boti kama zote zinazotengeneza hiyo colony. Watu wanaishi katika mazingira hapo.
Stop. Right there.
Simama hapo hapo.
My name's George.
Jina langu naitwa George.
Conley.
Mimi ndiye kiongozi wa colony.
You how glad we are that you guys are here. We thought
Sijawaambia kwamba tumefurahi sana nyewe uwepo wenu hapa.
that loony scientist.
Najua mmekutana na ule mwanasayansi mshenzi.
Megan. She comes from a distant colony.
Anasema huyu mdada alikuwa anapenda sana kuja hapa. Huko njiani wamepambana vya kutosha ili waweze kufika hapa.
We've been trapped.
Don't worry about your
Msio na wasiwasi kwa yote ambaye amepita.
folks here might be what brought some infection or...
Lakini kwa sasa cha kwanza mmepona kutoka katika maradhi ambayo ingeweza kuwaletea mashaka makubwa sana. Sasa mpo sehemu salama bila shaka yote.
Of course it's not.
Of course it's not.
Nothing here to be taken. And I it's a clean up.
Hamna mbaya, kila kitu kipo sawa.
Certainly very happy for all the helping hands we can get. Now go get some rest.
Basi pumzikeni.
Had a tough day.
Pumzikeni, najua kabisa kwamba mmekuwa na mazingira magumu sana. Pumzikeni.
Where are you going?
I need to my own.
Unaenda wapi?
Hey!
Nahitaji kujipumzisha.
Wander off.
Hey, ngoja kwanza.
We're moving on.
We are moving on.
What if I
Tunaondoka. Sasa kwani tusibaki hapa?
It always starts like this, Abigail.
Anasema siku zote kwani unakuwa ni mbishi mbishi, eh? Everyone is nice. Anaambia sawa, wewe unaona kila mmoja yuko sawa hapa. Mimi hapa hata sipaamini hata kidogo. Tuondoke. Come on.
I can protect myself.
Naweza nikajilinda mwenyewe.
Wewe unaweza kujilinda mwenyewe?
Hey, the is over.
Hapana. Nasemaje hapo, huwezi kukaa.
You know I do.
Discuss is over.
I want to.
Ah, mimi sitaki bwana kuondoka na wewe.
Past couple of days, how many nearly died?
Sikiliza, nikwambie kitu, utakufa hapa. Sio sehemu salama.
Listen to me. Told you.
Unaondoka na mimi, I told you.
Better off alone.
We better off.
I'm better off alone.
Mimi nasema ni bora nikae mwenyewe sasa.
Not me anymore.
Not me anymore. Ana wewe ni bora ubaki mwenyewe, huwezi ukaenda na mimi mahali yote ile. Amemkataa mzee wake. Hataki tena kuongozana naye.
The baby's fine.
Mtoto yuko sawa,
But the woman's not gonna make it.
lakini mama
She's only got a couple of...
amepoteza maisha.
She wants to talk to you.
Anataka kuzungumza naye. Mama yuko katika hali mbaya, mama amekufa. Mbona kama anasema anataka kuzungumza naye? Ah, anaona mama atakufa. Hali yake sio nzuri. Okay, bado mzima lakini hali yake si mbaya. She gonna make it. Ameweza kujifungua. Ila hali yake sio nzuri. Kuna kupona ama kufa hapo. Sasa ndo kama akipoteza maisha inabidi amwangalie huyu mtoto.
Look at her. She's beautiful.
Mtazame. Hakika ni mzuri. Hello.
Hope.
Hope.
Anaitwa nani? Matumaini.
Our life.
Nafikiri yeye ni mwanga wa maisha yetu. Ni matumaini yetu.
Grow up and become a strong woman.
Anatamani aone mtoto huyo anavyokuwa na awe na nguvu zake.
To look after her.
Lakini nahitaji umtazame huyu mtoto
It's like you looked after Abigail.
kama vile ulivyokuwa unamwangalia Abigail. Umtunze.
Please.
Tafadhali. Mimi najua nakufa.
I know you kept your promise.
Najua mara nyingi ukiweka ahadi lazima uitimize. Sawa, na imani utamweka salama huyu mtoto. Na kuona una uwezo akafanya hilo.
You teach her.
You will teach her. Umfunze ni jinsi gani atakavyoweza kujitetea katika maisha yake.
Please.
Please.
I promise.
Na kuahidi. Kwa mara nyingine tena namwahidi. Hicho kitu amtunze nacho aje kumvisha baadaye. Mama alipiga pumzi ya mwisho. Nadhani ni hivyo. Na wakati ule anachukua mtoto sasa ili atimke. Maana hii sehemu si salama kama anavyoamini yeye mwenyewe.
I'm sorry for your loss. Can I?
Pole sana kwa kumpoteza yule mama. Vipi maziwa haya kwa ajili ya mtoto?
Sure, sure.
Ah, sawa, hamna shida, hamna shida. Huyu ambaye alikuwa amemzalisha anaitwa nani? Mkunga.
I'll be back with her in a short.
Alisema basi ile shida, ngoja tu nimnyonyeshe na kurudishia huyu mtoto, sawa? Haya, daktari kashafika na anaona ule mji wa bandari. Wajomba wapo. Kuna deki zako nye, niache. Wanashindwa kumtafuna wote chini. Ah, naongeza frequency. Na kama ile frequency isingekuwa inafanya kazi ingeshakufa.
About a little old-fashioned revenge.
Sinajua mnataka kulipiza kisasi. Mtulie. Huku michezo inaendelea. Ah, binti ya michezo haya mambo hajaona kitambo. Ah, anajichanganya huko.
Watu wanashindana nguvu. Woohoo! Bingwa wetu hapa. Sasa ya nini aondoke na babake na kati huku kuna furaha. Bwana huku watu wanapigana, hawataki.
Then, we'll knock your socks off.
Cheki mtoto wa kiume huyu. Sasa anaondokaje? Amemwita, njoo pembeni kidogo tupige soga. Walau sasa anapata mwanaume wa kuzungumza naye. Yule alikuwa anazungumza naye kama baba, lakini huyu dogo mwenzie huyu. Wewe usiku watu wanakula ngoma. Hatari. Kwa mara kwanza anaanza kunywa gongo. Raha kweli kweli. Anamtafuta mjomba, yuko wapi yule? Huyu bwana anaendelea kulinda familia. Anaacha tu vijana waburudike huko. Yeye anaga shida, yuko hapa. Watu washapiga bange zao, wameshakula pombe zao. Ulinzi leo utakuwa haupo sawa. Alafu ule mzee si unajua ni mzima, anaweza akachukua wale mazombi wakaingia nao kwenye boti wakaja naye huko. Huyu mtoto anaanza kuyachunguza maeneo. Hapa anaanza kugundua kuna kitu gani hapa kinachoendelea. Hii ni koloni kweli ipo kwa ajili ya kusaidia watu ama kuna mambo mengine yanayoendelea hapa? Anaanza kuchunguza chunguza. Hii ni nini? Ni chombo ya mawasiliano ama? Oh.
Good idea.
Sioni kama ni wazo zuri. Anauliza kwa nini nini?
Safeguard.
Hii ni moja kati ya salama yetu. Hii ni plan B. The entire boat down is mined.
In case the Ferals ever did enter.
But then you'd die as well.
Not necessarily.
Haina umuhimu lakini chini huku kuna migodi.
What is it?
Hiyo nini inayogonga?
A huge dam.
Hizi ni njia za zamani hizi.
So they tunnel.
Zilitengenezwa hivyo na hivyo, ni njia za chini za migodi. Fero anaweza wakaingilia huku kama watakuwa wanajua zile sehemu za kupita kule katika nchi kavu.
The boat.
Na sisi huwa tunatumia njia hiyo.
Safe?
Sure it is. We've closed down the other end. If we're attacked, we can escape.
Anasema kama wakivamia tunaweza tukapita hizo njia tuka escape.
Wow, it is.
Wow. Wow it is. Ameonyesha njia ambazo wapo kama wakivamia hawa viumbe, zile ni njia ambazo wanaweza wakapita wakakimbia.
What do you think?
Sema unafikiria nini?
Dad gonna stay with us?
Je, unaweza ukawa tayari wewe na babako kuishi hapa?
Don't know.
Sijui.
And he's not my dad.
Yule sio babangu.
Really?
Kweli?
Seemed like he deeply cared for you.
Lakini mbona kama vile anakujali sana?
Quite an unusual thing around here.
Anasema sio kitu cha kawaida hapa watu kupendana hivyo. Jinsi ilivyo maisha yalivyokuwa mabaya, sio rahisi hivyo. Sasa huu mji wa bandari unaanza vamiwa. Na nadhani kwa msaada mkubwa wa ule mzee, hawa jamaa wanapata nafasi ya kuja huku. Kuna mzee mmoja anafanya uvuvi uvuvi. Za asubuhi bwana mkubwa. Habari yako? Sasa alijua kwamba yule mtu hakuweza kumpa msaada aje upande huu. Jamaa anafanya kosa kubwa sana kwenda kule kwenda kumpa msaada. Hapa tena sio sehemu salama kabisa. Mwana mazombi ya baba yanaenda kwa nyaya. Huu mkojo jamaa unaweza kageuzwa kuwa kamba, jamaa akapanda nao. Hey, yule mvuvi hayupo. Kaenda wapi mjomba? Kazama kwenye maji ama? Kashavamiwa. Mlinzi mwingine tena ndo anasikia huko kuna kelele. Ilibidi amke. Jamaa wameamka na pombe, wengine bado wamelala. Huyu jamaa akaongozana nao mzee. Hey. Seki. Shida hiyo. Ngoja mimi nikuache uendelee kuangalia vitu vya ukweli kabisa. Wanaita Silent Zone. Mimi niite DJmack G Machine mzee idara ya Achiche Production. Kula chuma iko.
We gotta keep them back.
Wait, it's too late! Take the people down to the tunnel. Let's see how your plan B works. Go find a higher position.
Anajaribu kuwaambia wenzake waelekee katika zile njia chap kwa haraka wakimbie.
I'm gonna go
Nafikiri kwamba hiyo itasaidia sana. La sivyo hakuna mtoto ambaye anaweza pona hapa. Wow.
Move! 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 Hey, hey, hey! Have you seen the girl who came with me?
Anataka kumuona mtoto wake yuko wapi? Hebu mshikie kwanza huyo. Anaomba kwanza mshikie. Anataka kwenda kumtafuta ule mtoto. Mwanaume anatoka nje sasa kwenda kukabiliana. Huyu mzee mshenzi mshenzi huyu anaendelea kucheki tu jinsi watu wanavyouawa hapa. Kumbe ndo kawatengeneza hawa mazombi. Yuko na ile kitu yake mkononi anajivunia nayo, kawekea ma frequency mazombi wasimmalize. Wakiifumua tu ile mashine hata naye mwenyewe anakufa.
Me too.
We can't hold them.
Everyone escape. Use the tunnel.
Go to the bunker. Where are you, old man?
Let's get out of here.
Sasa kilichobaki ni kuchomoka hapa, hapafai tena.
Move, move, move.
Move, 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 move. Songa, songa, songa. Yaani kumeshakuwa ni balaa. Aya, aya. Yule chibonge akiamka pale ni shida. Bahati anamuona babake. Anarudi tena mzigoni. Mwingine anakuja juu huko. Dogo anasema naye. Wow. Cheki anavuruka. Kitu. Anamkumbatia tena, hatari.
Go.
Sasa tuondoke baba, nimekubali ese. Anasema kuna njia za kupita chini kwa chini. Sasa kilichobaki wakimbie. Amekutana huyu mtoto tena. Tulia wewe. Anamwelekezea yale mazombi, fukuzeni huyo. Atupwe huko chini. Cheki anavyomfuata huko huko.
What are you
Anamuuliza unataka nini?
Can't accept your fate.
Anasema wewe ni mtu ambaye hukubali matokeo yake. Unajua kuna mtu kukubali kushindwa, eh? Na akubali kile ambacho kinaweza katokea.
In a safer world.
Kitu.
No, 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 no.
No, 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 no. Yes. Mtambo tayari kashauvunja huo. Ana ujanja mzee. Hata wale mazombi. Ala, watamfuata. Hawezi kuongoza tena. Haiwezekani.
No.
Wajomba akashindwa kuwadhibiti, wanamfuata wewe wewe wewe. Wanae. Mtambo umeshaharibiwa kuda deki. Wanae chapkoraka baba anapanda juu sasa ili kusepa. Woo! Kaisha.
Fuck your revolution.
Kuda deki zako wewe na mapinduzi yako. Watu wanapita njia za chini kwa chini kukimbia. Wanatokea upande wa pili. Katika yale maeneo wamebakia wawili tu. Ama na wengine. Dogo kashikwa. Kaekwa chini. Tulia. Woo! Na kembe limeandikwa Abigaili. Huyu atakuwa babake huyu. Mwamba huyu. Na picha zimemdondoka nyingi sana za babake na alikuwa na hiyo kembe. Maana begi ilikuwa ni ya babake. Babake kumbe ndio huyu mwamba. Tuondoke. Anasema babangu yule. Tuondoke Abigaili. Hata kama atakuwa ni nani wako. Cheki wanapokuja kwa kasi hao. Bwana, watatoboa kweli?
Not yet.
Ngoja kwanza bado.
Come out yet.
Ngoja kwanza bado ile msichana hajatoka. Hataki kupasua kwa sababu pale kuna mabomu ya kutegesha moja kwa moja. Baba twenzetu huku.
5, 4,
5, 4, 3, 2, 1, 0. Washa moto sasa mame. Hata kama kutakuwa kuna ule mtoto wa kike ndio basi atakuwa amekwenda na maji. Anaripua. Wow. Wamekuja.
Thank God.
Wametokea upande wa pili. Asante Mungu. Mmekuja. Pana moshi mzito, kila kitu kimeangamia na wale mazombi wote wamekwenda na maji. Kuna nini tena? Huyu jamaa tayari kashangatwa huyu. Na alikuwa ni mmoja kati ya makamanda, anasema hamna shida.
Take it easy.
Tulia sasa, kama mna shida wewe tulia. Ni kati ya makamanda wale. Tulia hapo hapo.
Okay.
Msiende mahali, tulieni hapo.
All right.
Sawa, hamna shida, tumetulia na silaha zote tunazitupa.
Lower your weapon, okay?
Basi na wewe weka silaha chini. Weka silaha chini mwanangu kweli eh?
I'm fine.
Lower your weapon. Okay. All right.
Mimi niko sawa. Naambia ndio tunajua uko sawa, hamna shida. Akapitiwa na mwamba. Babake na Abigaili. Aya. Aya. Akamkosa. Babake na Abigaili alikuwa ni mwamba eh? Ndio maana hata kama unavyomuona pia Abigaili yuko na misuli, sio mchezo. Woo! Sasa binti inabidi tu huyo mtu kwa sababu anasumbua na sio binadamu tena, amshuti. Atakuja kuwaua wote wakifanya masiara. Chiapa. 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 Aya! Ungechapa hapo hapo binti. Anang'ata lakini anang'ata pale kwenye kitambaa. Abigaili piga! Woo! Hakika Mungu ni mkubwa. Amemtwanga babake mwenyewe.
Kwa ajili ya kumkomboa babake huyu ambaye ndiye sasa hivi anaishi naye. Yes. Tunamaliza kazi nzuri kabisa wanaita Silent Zone. Mimi niite DJ Mack, niite DJ Machine, mzee idara ya Archie Production. Mwamwi wanasema ni mwanzo mwisho ya ukweli eh? Kama kazi, kama dawa, kama kawaida. Ye baba. Tumemaliza kazi kama hivi.
Now what do we do now?
Anauliza watafanya nini sasa?
A new home is waiting for us.
Alisema makazi mapya yanatusubiri. Wana ramani zao, wana mipango yao. Sasa anasema kila kitu kipo humu. Kuna makazi mapya kwenye kisiwa kimoja. Yes. Wataenda kuishi huko. Huko hata mazombi hawezi kuja, mazombi hawajui kuogelea. Naam, hapo sasa wataanza kuishi, watatengeneza jamii yao. Mimi namaliza kazi kama hivi kutokea ndani ya idara ya Archie